Eh? Eh? Huu ujinga sasa. Eh? Mtu unatuambia eti unatujengea kanisa State House. Kwani State House siku hizi imekuwa shamba ya mtu? Eh? That you can't apologize to anybody. Eh? What kind of kiburi is this? Hmm? Hii kiburi ni ya nini surely? Eh? Kiongozi mzuri ni yule ananyenyekea kwa watu wake wenye anaongoza. Eh? Huwezi kukuwa na kiburi na kuongea vile unataka. Hmm? Hiyo inaonyesha wazi mwisho wako umekaribia. Eh? Why? Usikuje kwa ground uconsult wananchi, uambie pale State House nilipata kanisa ni ya mapati, sasa wacha niwajenge kanisa nzuri vizuri namna hiyo, na sisi hatuna shida. Hmm? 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 Hao watu wenye in the name of sijui ni washauri, counselors, advisors, wenye wana advise rais wetu mpendwa. Hmm? Hao watu wanakunywanga nini huko State House? Hata ni afadhali wakati wa rais mwenye alikuwa anakunywa vitu zake na alikuwa na reason na watu. Hmm? Lakini hao watu wenye wanakunywanga maziwa na chai State House, mbona wamekuwa wajinga kiasi hiki? Hmm? Hmm? Mimi ushauri wangu rais, nakuambia kwamba tafadhali rudi tu kwa wananchi, ni sisi tulikuchagua and it is not too late. Tutakuchagua tena. Hmm? If only utarudisha kiburi yako chini na usikize wananchi waliokuchagua. Eh? Lakini hao watu washauri, hao advisors wengi ni wa kukudanganya na wengi ndio wana leak important informations kukuja kwetu sisi wananchi wa ground. Hmm? So it's not too late. Our president, please just calm down. Eh? Calm your temper, ukuje tuongee vizuri, tuelewane. Lakini historia ya kuongea na kiburi yenye umepewa na kina Oscar Sudi na wengine hapo, sitaki kuwataja majina kwa sasa. Sasa hivi Kenya, this is a new generation yenye huwezi ukacompromise vile unataka, right? So rudisha kiburi chini, njoo tuongereshe, sisi tunakupenda na tunaamini kwamba wewe unaweza fanya mabadiliko mengi kwa nchi hii. We welcome you to the ground. Kiburi wacha.